Just a simple examination, my Lord. Umenionyesha ya asubuhi ya leo nikija kanisani, it's just an exam. Hasa sababu mimi nilifanya nipite, ninasema ni asante.
Asante.
Hawa watu wengine wamepita huo mtihani, wako na watoto wengine na wengine wako na boma zao.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wameng'ang'ana kabisa.
Yes.
Hata kama kuna manyunyu ilikuwa inaendelea, wakaweza kufika kanisani.
Yes. Ndio Jehova.
Mwokozi yule Mariamu Magdali na Mariamu wa pili Bwana wakaenda mapema kumlaki Yesu Kristo na kuangalia kama ametoka kaburini, na pale pale wakasamehewa dhambi zao na wakaanza wengine kunena lugha mpya.
Yes. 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 Yes.
Bwana, naomba kibali juu ya watu wako.
Yes. Ndio Jehova.
Angalia, ni kweli kuna mambo wanapitia, kiona wametoka hapa au takoro, kuna sababu njema.
Yes. Yes.
Naomba asubuhi ya leo, sababu wewe ni Mungu, yote maroho kinyume na maisha yao, yote maroho kinyume na boma zao, yote kinyume na roho zao, yote ilikuwa inawawinda Bwana, hiyo maupepo na maspiriti mabaya nimeishika mateka, nimeangamiza, sema nimeharibu.
Ndio Jehova. Yes. Hey. Yes. Ndio. Yes. Katika jina la Yesu. Jesus.
Wewe shetani, wewe maroho, take your belongings now.
Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu.
Shetani, chukua virago.
In Jesus.
Shetani, chukua virago.
In Jesus name.
Chukua virago.
In Jesus name.
Chukua virago.
Katika jina la Yesu.
Chukua virago shetani.
Yes.
Chukua mali yako. Kwa nini hataki udada?
Katika jina la Yesu. Yes.
Hautamweza.
Ndio.
Raba ba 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 ba. Ha ba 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 ba. Hiyo roho yako ipate nguvu. Hiyo roho yako ipate nguvu.
Katika jina la Yesu. In Jesus name.
Pokea nguvu.
Yes.
Pokea nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uwezo.
In Jesus name.
Rima ba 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 ba.
Yes.
Hiyo roho yako dada.
Yes.
Hakuna mtu alikuleta katika hii shida.
Yes.
Uliletwa na Jehova.
Ndio.
Yote maroho, yote maufalme.
Yes. Yes. Shinde katika jina la Yesu. Jesus name.
Nimeharibu mambo yote.
Katika jina la Yesu.
Shetani, chukua virago vyako vyote.
Katika jina la Yesu.
Chukua virago vyote.
Jesus.
Chukua mali yote.
In Jesus name. Jina la Yesu.
Shetani sasa sasa.
Yes.
Chukua virago shetani.
Katika jina la Yesu.
Chukua mali yako.
Chukua.
Chukua mali yako.
Chukua.
Hiyo maufalme.
Yes.
Hiyo maroho. Rima baba baba.
Katika jina la Yesu.
Rima baba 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 baba.
Yes.
Rima shakara babu.
Ndio Jehova.
Rima baba baba.
Ndio Jehova.
Hiyo ufalme.
Yes.
Hiyo roho ilikuwa inakibishana na maisha yako na baba yako na roho yako.
Yes. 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 Yes.
Ifike mwisho. Hiyo ufalme, hiyo pepo, hiyo pepo iondoke asubuhi ya leo.
Yes. Ishindwe katika jina la Yesu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Shetani,
Yes. Shinde katika jina la Yesu.
Rima baba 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 baba.
Yes.
Rima baba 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 baba.
Jehovah.
Rima shakara baburia.
Jehovah.
Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo ufalme, hiyo ufalme, hiyo ufalme, hiyo ufalme, hiyo maneno, hiyo maneno uko umesikia, hiyo maneno iko imetumwa kwa anga yako, hiyo neno baya.
Shinde katika jina la Yesu. In Jesus name. Jesus name. Shinde katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Jehova, hiyo maneno nimeharibu.
Katika jina la Yesu.
Jehova, nimeangamiza.
Katika jina la Yesu. In Jesus name.
Ra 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 ra.
Katika jina la Yesu.
Chukua, chukua, chukua virago, chukua virago, chukua virago, chukua virago, chukua virago, chukua, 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 chukua.
Katika jina la Yesu. In Jesus. Yesu.
Chukua virago, chukua virago kwa hiyo boma, kwa hiyo roho, chukua virago.
In Jesus name. Jina la Yesu.
Everywhere.
In Jesus.
Riba shika, riba za.
Yes, Jehovah.
Chukua virago shetani.
Kwa jina la Yesu.
Chukua mali yako, chukua vitu vyako.
In Jesus name. Katika jina la Yesu.
Hiyo maroho, hiyo ya kumaliza.
Yes.
Chukua, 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 chukua virago, chukua.
Shindwe katika jina la Yesu.
Ra, enda kupiga leo, enda kupiga leo.
Jina la Yesu. In Jesus name.
Ra.
Katika jina la Yesu.
Yoro, yoro, yoro ba. Yoro ba, ondoka, ondoka.
Shindwe katika jina la Yesu.
Yoro ba. Yoro ba.
Shindwe katika jina la Yesu.
Enda kupiga leo.
In Jesus name.
Enda kupiga leo.
Katika jina la Yesu.
Ra.
Yes.
Hiyo ufalme baya. Hiyo ufalme.
Yes.
Hiyo ufalme.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Hiyo ufalme.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Hiyo ufalme. Riba ba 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 ba.
Eh, Jehovah.
Riba ba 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 ba.
Eh, Jehovah. Yes.
Roho yote baya.
Yes.
Ufalme wote mbaya.
Yes.
Hiyo nyoka naona.
Yes.
Hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka. Riba, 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 riba.
Shindwe katika jina la Yesu. Jesus name.
Riba shakara baburia.
Eh, Jehovah.
Rima shikari baburia.
Yes.
Rima shikari babu.
Eh, Jehovah.
Rima fikira yako kutoka leo.
Yes.
Hiyo kidonda uliweka kwa akili yako na shetani.
Yes.
Shetani amekuweka maroho mabaya na ameishi kukibisha wewe.
Ndio.
Hiyo roho iliwekwa na shetani ndani ya mafikira yako na akili zako, na akaweka akili kidonda.
Ameshindwa. Yes. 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 Ishindwe katika jina la Yesu. In Jesus.
Pona, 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 pona ndugu.
In the mighty name of Jesus.
Pona ndugu.
Pona hiyo kidonda.
In Jesus' name.
Pona hiyo kidonda.
In Jesus' name.
Pona hiyo kidonda.
In Jesus' mighty name.
Pona hiyo kidonda.
In Jesus' mighty name.
Riba shakari baburia.
Yes.
Hiyo roho iliweka kidonda kwa hiyo roho iliweka kidonda kwa akili zako.
Yes. Yes.
Kwa akili zako.
Yes.
Kibaba kinaweka mtu mshida katika akili zake.
Yes.
Kinaweka kidonda. Hiyo kidonda ipone.
Katika jina la Yesu.
Hiyo kidonda ipone.
In Jesus' name.
Rima shakari baburia.
Yes.
Naona nyoka mimi, kuna mahali naona nyoka. We. Kuna nyoka naona mahali mimi. Kuna nyoka naona mahali. Wewe ambaye uko katika hili shina na umekuwa ukisikia ukiwa na fellowship ni kama hutaki kuenda. Kanisa unakuja unasikia wakati mwingine ni kama hutaki kuenda. Usiogope watu kuja hapa. Come here my friend. I will pray for you. Usikii kuenda kanisa, usikii kuenda ushirika, usikii kuenda hoya, come here. Come here. Come here. Is a spirit of is spirit mbaya. Na ni roho mbaya watu wa Mungu. Yaani ni Sunday, ni ushirika, hakuna kitu unafanya nyumbani, but usikii kuenda, usikii kuenda. I want to pray for you. Ekeleeni mikono yenu hapa. Ekeleeni mikono yenu. Jehova nakushukuru sababu ya watu. Mwokozi unawapenda na unawajua.
Ndio Jehova.
Kuna roho inatupiaga watu na setani.
Yes.
Ndio awaibe pole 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 pole.
Yes.
Finally wanatoka kwako bila kujua.
Ndio.
Hiyo ufalme nimekemea ndani ya watu. Ni wewe ulioleta ndani ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Na watadumu sababu yako Bwana.
Ndio Jehova.
Nimetakasa baraka kwa wao.
Yes.
Nimetakasa ushindi.
Yes.
Nimetakasa ushindi.
Yes.
Nimetakasa uwepo. In the name of Jesus.
Amen. In Jesus' mighty name.
In the name of Jesus.
In Jesus' mighty name.
Nimetakasa sasa wadumu.
Yes.
Wapate roho mpya kukuhudumia na kufanyia kazi Mungu.
Yes. Ndio Jehova.
Waweza mambo yote Jehova.
Yes.
Elekeza mikono yako juu namna hiyo. Nataka tuelekeze mikono kwa branchi zetu. Nataka tuelekeze mikono kwa branchi zetu. Kuna kitu kimoja kabla niombe iombe nitakwambia. Na watu wa hii kanisa, you have to get this. Rabashakarababu. Aribashikaribabu. Rimashakarababu. Maandiko haifichi. Inasema Samaria kulikuwa na Elisha. Kulikuwa na Elisha kule Samaria. Maandiko inasema watu walikuwa wanatoka kona mbalimbali kwenda kumuona Elisha, akiwemo Naaman. Akiwemo Naaman. Nimesema akiwemo Naaman. Kashana kalitoka kwenye kalitoka, kashana kakachukuliwa kakapelekwa kule kwa kina Naaman, kakakuwa maid kule. Kalipofanyika maid, kumbe kametumwa kwa boma iko na shida. Kametumwa kwa boma iko na shida ya ukoma kwa muda mrefu. Madaktari walikuwa wameshindwa. Oh my God. Walikuwa wameshindwa. Wa nchi yao na wa nchi zingine walikuwa wameshindwa na walikuwa wame give up. Kashana akaambia bibi ya Naaman, mtumishi wako ama umzee jemedari huyu mtu mkubwa hivi, huyu akienda kule Samaria akute Elisha, akute Elisha. Elisha ni wa kwetu, tumeishi na yeye ninamjua. Tumeishi na yeye ninamjua. Na nimetoka pande hiyo mimi. Mzee wako huyu jemedari akiweza kufika kwa huyo mtu ataweza kupokea uponyaji. Na Naamani akaelekea kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha hakuwa ndani ya nyumba. Alitokea tu kwa mlango, akasema huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu sina haja ya kumugusa sana. Na haifai nimuguse sana. Aende akaoge Jordan. Just a simple word from Elisha. Oh my Lord. Sijui watu hubeba hili shida namna gani. Sijui watu wanapoona mtumishi wanambebaga namna gani. Sijaiteremuka hapa mimi kuja kusema kitu haitatokana na Mungu. Sijawahi Kuteremuka hapa. Sijawahi kuteremuka hapa. Naaman alienda akaambiwa oga Jordan mara saba. Akakataa, akakataa, alikataa. Na anaambiwa na mafuta, na anaambiwa na mtumishi. Naye mtumishi alikuwa amemalizana na huyo mtu tayari. Na akarudi shughuli zake. Aoge asioge, shida ni yake Naaman. I want to tell you people. I want to tell you people, tuko kwa anga ingine. We are in another anga, my friend. I was yesterday. I was yesterday. The whole of yesterday I was here. Cleaning this church the way you found it in the morning. I did this work alone, my God. Bila kulipwa, mimi silipagwi na mtu. Na sinaga mambo na kulipwa na mtu. Mungu mwenyewe aliniita na nilipaka. I was here. And the church is already in another anger. Mimi sijui unapokuja hapa unategemeaga nini? Sijui unategemeaga kuambiwa nini? Sijui unataka kuwekelewa mikono mara ngapi hii dunia tuko. Akaambiwa enda uoge Jordan. Enda uoge. Na alikataa, alikataa, alikataa. Alikataa. Enda ufanye hivi. Simple thing, uoge Jordan utapona. Simple thing, simple thing, simple thing. And I want to tell you the truth here as I study here. Samaria sio kwingi na Elisha kuwapata sio rahisi. Elisha kuwapata sio rahisi. Elisha alifuata Elisha kufa kupona. Alifuata Elisha kufa kupona. Alifuata Elisha kufa kupona. Watu wanamwambia si unajua anaenda kukufa. Nitakufa pamoja naye. Mahali atakufia ndio nitakufia. Elisha aligharimika mtu. Aligharimika. Wachana nyinyi hapa nainua mwaka moja miezi kadhaa. Nainua mwaka moja miezi kadhaa, after all hujui mtu amejulia wapi mambo. Hujui. Hujui amejulia wapi mambo. Hujui. Hai, sikujaje tu hapa. Yeah. Elisha ule akakosa kuchukua kitu kwa Naamani. Naamani alikuwa na mali mingi sana, akakosa kuchukua, akakosa kuchukua. Na akasema isichukui. Gehazi akaona yeye ni mwerevu akaendea mali, akashikwa na ukoma miaka yake yote. Nitawaambia kitu moja sababu hii kazi ni Mungu alianza. Na nitaishi kusema mapenzi ya Mungu. Hii nataka niwaeleze. Hii ni Jordan. Wakutaka kuoga aoge. Wakutaka kuoga aoge sababu Naamani kabla aoge alisukumililiwa sana. Na shida ya watu wengi ni hiyo, kusukumililiwa kabla mtu afanye inayohitajika, kusukumililiwa, kusukumililiwa, kusukumililiwa. Kusukumililiwa. Hii kanisa si ni ya Mungu. Mimi ni maono tu ya Mungu nimebeba. Maono peke yake, maono tu. Na siku moja nitakufa niachie wengine wakiendelea. Nataka niwaambie, sijai kuja hapa kufanya kitu tu nifanye. Mimi nafanyaga mambo yao. Nasemaga Mungu kabisa. Nasemaga Mungu hata nimezo. I normally say God. Tunapoombea kanisa zetu za nje, nimekuwa nikitembea zingine hivyo, nakuta watu wanadhani Mungu hucheka cheka tu. God does not love, my friend. Nimetembea tembea, si nilikuwa nje huko. Nimekuwa na mikutano huku mingi, siku mambo kama hayo ya mazuri tu ya Mungu. Lakini ngoja nikwambie. Noa aliambiwa mseke tujenge safina. Na akaambia watu jengeni safina, watu wakaona tu ni mzaha. Kaona tu ni mzaha. Finally kuliingia shida. Ilimaliza watu, watu waliisha. Mimi sitabadilika sababu ya mtu. Sitabadilika sababu ya pesa. I cannot change. I normally get money. I'm a rich man, my friend. I'm a rich. Even financially, I'm very rich. Na wakati sina nangojaga Mungu anipe. Ili sina ni Mungu anafanyaga iendelee. Hii sina ukichukua venye inaendeleaga, it no inaendelea sababu ya Mungu, sio sababu ya kujitolea kwangu saa hapa, it is because of God. Hey waweza, hawe. Hey waweza, waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo
Yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Watosha,
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, wewe watosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, wewe watosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Samueli alijituma sana kwenda kumwagilia mtu anaitwa Saulu mafuta. Alijituma sana, alijitumaga sana na roho safi. Wewe ujue Samueli alikuwa mnabii moja mzuri wa Mungu duniani, ameikuwa na lazima tuige kukua vizuri. Na maandiko inasema Mungu akamtuma akamuanoint, akamuordain ama akamwagilia mafuta Saulu. Saulu alikuwa na roho mzuri akifanya. Mtu anaitwa Samueli alikuwa na roho mzuri sana akifanya hiyo kazi. A very good heart. A very good heart that I normally have. Ninajuaga anakuwaga na roho njema. Roho ya Mungu kabisa. Mungu hawezi aminia wewe kanisa kama hii na zingine nje ukiwa na roho mbaya. Hawezi. Ukiwa mtu wa wivu hawezi. Hawezi. Na mimi wenye wananichukiaga wanichukie tu. Mimi naenda. Naelekea mbali. Sio lazima nihubiri Kenya. Siku moja mtu anatembea. Nataka kusema kuna Mungu mbinguni. Samueli akakuwa na roho mzuri akimwagilia Saulo mafuta. Na Saulo akaambiwa hii mafuta sasa ukiondoka uende kule Amaleki uwe kabisa uharibu na chochote utakuta usibakishe. Ye kuoza kutii kwake ndio kulimumaliza. Alienda kunegotiate na Agagi. Na siku hizi mimi si negotiate na mtu sana. My friend, wewe uko hapa so headquarter. We are not negotiating much. Do what is good. What is good will pay you. Mimi hatu negotiate na nyinyi sana. Hapana. Na kama wewe ambao umeachizwa kunyonya unafikiri utarudi kwa kunyonya, hunyonyi Njoroge tena. Niko na wengine wanafaa kunyonya. Evangelist wa hii kanisa na watu evangelist, kujeni hapa. Evangelist. Na masina servant wakuja hapa na masavati na pastors. Uniambie hawa watu sasa, hawa watu. Chairman. Chairman nakutajaga sana ni vizuri. Hebu niambie su vizuri. Musa aliambiwa aje? Wewe Musa, katikati yao watu uko nao, ndani yao, chagua wale watu wamekomaa. Wale watu wamekomaa. Ndio watu, wao watu hapo wamekomaa. Uwagawie roho yako ni kumaanisha uwafanye viongozi wa wengi. Yaani mimi nakuinua to a level ya tuwe almost the same, lakini wewe wengine wenu hapa unainuliwa na mchungaji kama mimi. Na kwa kuinuliwa sio kwiki. Nini nawaibia hivyo? Nimedumu, nimeishi kwa huduma. Hii mambo haifanyagwi na watu wote. Sasa wewe nimekuinua kama evangelist, nimekuinua kama pastor, nimekuinua kama nani. Nikuondoe level ya kushinda ukitaka kuwekelewa mikono ovyo ovyo, hata wewe ujitegemee maishani. Evangelist kaa hapo. Nataka urudi hapa ulikuwa. Kwa nini uitwe evangelist? Kwa nini upewe watu fulani na hapo uongoze? Ndio utoke ile level umezoea muda wote na muda mrefu. Ndio hata wewe unenewe na Mungu kuhusu hao watu na unenewe kuhusu kwako nyumbani. Hey, mnatakaga mkija hapa Thursday kila saa unataka tu nikuombee. Nimekuwa nikikwambia na heshima kubwa ma evangelist wenye ambao ni wakubwa hapa. Tafadhali usifikiri siwezi ombea watu sana. Wewe usifikiri siwezi chukua laini. Oh! Kai. Kwani wewe umefunguliwa na mimi na nani? Sio mimi nilikufungua? Kwani hapa kuna mtu alikuja venye yako? Hey. Wanyakio Ngai akũrathime nĩ ũtambũraga ũguo makĩria. Wanyakio. Nyakio nĩ aigaga andũ othe mokire haha mahana ũguo. Ngai akĩmambara. Wewe unafikiri ati mimi unaweza? Hey, mimi ndiye nilikugawia mafuta.
Mimi kuja hapa Thursday na muda wote kuhudumu siwezi choka mimi. I normally serve the Almighty God who called me. Na siku zangu za kuondoka duniani zikifika, I will vacate the world. Kerubo na kuinua level ya evangelist uwe the same level, uwe na pa. Hata tukienda mahali mnakulaga na mimi, mnakunywa na mimi. Lakini tumilima tukija wengine mnafeel na tumakware kware. Hizi vipawa mko nazo na kugaia saa hii nadhani nilisipa. Hizi vipawa mko nazo saa hii na nguvu yenye nawagaia. Mimi nilizipata 2011. Umeiona nikirika wapi? Na huko nilipookoka Mungu akaanza kunichokoza na vipawa na kunipa nguvu zake. Maria mkadako hagira miaka ĩrĩkũ wewe? Nilikuombea mwaka gani wewe? 2016 alinikuta na mpaka wa leo Thursday zote za tano na kuaga church. Mimi sijaichelewa na kanisa. Always where I'm supposed to be, I'm there. Na niko na watu nataka waniige, angalia ati waniige. Wengine they are busy somewhere na wengine si ati wako busy ati kwa mambo ambayo ni ya muhimu, hapana. Twagũthiĩ gwĩka atĩa? Tatĩra hĩndĩ ĩmwe wone ũrĩa gũthiaga. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu unaona hapa, hawa watu ni wa kufanya watu deliverance hapa, ni wa kuombea watu na kuwashikilia. Bwana asifiwe. Na unapofanya hiyo kazi unaenda nyumbani. Unaenda unangojea Mungu mwenye umefanyia kazi huko. Na usiende kumwekea mtego. Ngai ndatinda gwaku nĩngwenda kuona ũrĩa ũgwĩka. Mungu sio wenu. Lazima tutii Jehova. Hata wenye wako nje naitana semina hivi karibuni, wale ambao tumepea makanisa. Kanisa sio mchezo. Na kanisa ni unyenyekee. Usiponyenyekea utatupwa nje yangu. Wametupwa wengi. Wengine walipasua kanisa saa hii wanaliaga tu hata wana makanisa. Wengine ni mimi baba yao, walikosa baraka wakiondoka. Mimi ni baba wengi sana kama mjui. Ai, baba ya Virginia. Mimi ukiniona hapa. Mimi nimeinua wengine wakadhani huduma sio kifaa.